Janga kubwa la kidunia, janga la ugonjwa wa CORONA ambalo kwa kweli limetikisa dunia, limeanzia nchi ya China lakini limesambaa katika mataifa zaidi ya 100 ikiwemo na Tanzania. Hivi sasa leo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameripoti kuna kesi nyingine mbili ukijumlisha na ile ya jana zimekuwa tatu. Kwa hiyo tuna wagonjwa watatu ambao ni wagonjwa wa CORONA. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tumepokea maelekezo kutoka chama ngazi ya taifa. Katibu mwenezi wa CCM taifa ndugu Humphrey Polepole bosi wangu ametoa maelekezo kwa niaba ya kamati kuu na kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM taifa juu ya kuzuia mikutano, mikusanyiko pamoja na shughuli zote, makongamano na washa zote za Chama cha Mapinduzi ambazo si za lazima, na kutoa maelekezo kwamba vikao vya ndani kwa maana ya vile vya kikanuni, kuzungumzia kamati za siasa na halmashauri kuu, kwamba nazo zitatolewa maelekezo ya namna ya kuenenda vikao hivi. Kwa hiyo sisi kama chama mkoa wa Iringa tulikuwa na ziara ya kamati ya siasa ya mkoa ambayo tulikuwa tufanye kata kwa kata katika mkoa mzima, lakini tulianza jimbo la Kalenga. Tulifanya kata ya Kihanga, tukaja kata ya Maboga tarehe 16, lakini tarehe 17 ambayo ni jana tumefanya katika kata ya Lumuli pamoja na kata ya Wasa, na ndipo ambapo tulipata maelekezo kutoka taifa kwamba shughuli hizi kwa sasa zisitishwe mpaka ambapo ugonjwa huu sasa utakuwa umetafutiwa jawabu la kudumu katika nchi yetu. Watakapogundua wataalamu kwamba sasa janga hili limefika mwisho, basi chama kitatoa maelekezo ya namna nyingine ya kufanya shughuli hizi. Lakini pia tumepokea maelekezo ya serikali na sisi kama chama tunaunga mkono. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo kwamba shule zote kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita zifungwe, lakini leo yametolewa maelekezo mengine kwamba hata vyuo vya kati na vyuo vikuu vyote vifungwe kwa muda wa mwezi mmoja mpaka hapo serikali itakapogundua kwamba labda swala hili la CORONA au janga hili la kidunia katika nchi yetu sasa halipo, ndipo atatoa maelekezo ya kufungua shule na vyuo hivi ili kusudi waendelee kupata masomo kama ilivyo ada. Kwa hiyo nitoe wito kwa Wanairinga, kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli sisi kama chama tunawatakia mema sana wanachama wetu. Tunawaomba kwamba kwa kipindi hiki ambacho chama kimeshatoa maelekezo wasije wakafanya kosa la kufanya mikusanyiko yoyote ambayo si lazima katika mkoa wetu. Wasije wakafanya mikutano ya aina yoyote. Ziara zote za kimkoa zisitishwe, hata za kiwilaya mpaka kata zisifanyike tena kwa kipindi hiki ambacho janga hili limeingia ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kama chama tumepokea maelekezo ya kitaifa na sisi tunashusha maelekezo haya katika ngazi za chini, na tunaomba kwa kweli wazipokee na wafanyie kazi wanachama wetu. Lakini hata wananchi wa kawaida, sisi Chama cha Mapinduzi ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo huwezi kulinganisha na chama kingine chochote cha siasa. Kwa hiyo sisi tunatoa pia maombi kwa wanachama wengine wa vyama vingine pamoja na wananchi wa kawaida kwamba nao waone pia kuna haja ya kusitisha shughuli zao zingine ambazo si lazima zinazohusisha mikusanyiko, makongamano, washa, ili kusudi kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa na afya njema, kujikinga na gonjwa hatari sana la CORONA. Asante. Kwa kadi pia litatolewa utaratibu kwa sababu ni jambo ambalo pia linahusisha mgusano wa moja kwa moja. Sasa kama chama utatolewa utaratibu wa namna ya kuendelea na zoezi hili kama utaona inafaa kufanya hivyo, lakini kwa sasa bado zoezi hili nalo tunafikiri ambalo kama kuna maeneo ambayo watu walikuwa wanakusanyika ofisini kwa ajili ya kwenda kusajili, nao litasita kwa wakati huu. Kwa hiyo tutatoa maelekezo kama chama ya namna ya kuendelea na zoezi hili kwa mujibu wa maelekezo ya katibu wetu mwenezi wa CCM Taifa. Kwenda katika maeneo haya kwa kweli, kwa mtu mmoja mmoja, kama kwa viongozi kwenda kuangalia kesi hii, sasa hilo ni swala la kiserikali, lakini kwa sisi chama ziara hizi za kwenda kutembelea maeneo yaliyoathirika kwa sasa zote zimesitishwa, kwa maana hizi ni ziara zinazohusisha mikusanyiko, labda kwa mfano kama kamati ya siasa inaenda au halmashauri kuu ya chama, manake hili jambo halitakubaliwa kwa sasa na mpaka hapo ambapo maelekezo mengine yatatolewa. Lakini kwa utaratibu wa serikali, sisi tunawaachia watu wa serikali, wao wataangalia namna ya kuokoa watu waliokumbwa na matatizo kama haya. Utaratibu utaendelea. Ni kwamba sisi Chama cha Mapinduzi ni taasisi kubwa, ni taasisi inayoheshimu watu, ni taasisi inayoheshimu mtu. Kwa hiyo sisi tukaona kutokana na viongozi wetu wa kitaifa kutoa maelekezo haya, sisi tuunge mkono. Lakini vyama vingine kwa kweli kuna vyama ambavyo vinathamini sana maslahi yao kuliko maslahi ya umma. Sasa kama kwa kipindi hiki ambacho ugonjwa huu unaenea kwa kasi duniani, alafu mtu bado anahamasisha watu kuendelea na maandamano na mikusanyiko isiyo lazima, tunaweza tu wananchi sasa tukaona namna gani ambavyo vyama hivi havituthamini sisi wananchi wao. Sasa hilo ni juu ya wananchi kuamua kwamba nani Nani anayekuwa nao kwenye shida na raha, nani asiyewathamini, kwa sababu swala la afya ni swala la mtu yeyote. Kiongozi, hata ukiwa kiongozi wa chama chochote, kiongozi wa serikali, ugonjwa huu hauzuii. Tumeona maeneo mengine mpaka wake wa mawaziri wakuu wamepata ugonjwa huu wa corona. Sasa hili jambo si la kufanyia mzaha. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa wanachama wetu, lakini hata kwa wananchi wa vyama vingine, wanachama wa vyama vingine nao wachukue tahadhari, wasikilize viongozi wao, lakini waangalie namna ugonjwa huu unavyosambaa. Wakati huu si wakati salama sana wa kufanya maandamano na mkusanyiko isiyo lazima. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapenda sana, tunatamani wananchi wote waendelee kuwa katika hali ya usafi, katika hali ya afya bora, kwa sababu hawa ndio walipa kodi, wanaolipa kodi ili kusudi kuwezesha Chama cha Mapinduzi kutekeleza ilani yake ya 2015.